Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende huko mtandaoni. Tupo na Kalima Story, Rayvanny pamoja na Paula. Bana leo kama tunavyojua Rayvanny ameweza kumposti tena kwa mara nyingine mrembo wake Paula, kwa sababu sio siri tena, sio kama zamani alikuwa anaogopa hata kuelezea. Alikuwa anaulizwa Rayvanny vipi na mahusiano? Alikuwa anasema kwamba hili swala sitaki kulijibu, lakini sasa hivi ameshaamua kuweka public, mambo yaendelee kama kawaida, na ni vizuri kwa sababu utaficha mpaka lini? Afu nyinyi ni watu wazima. Kama mwanafunzi, kama shule shamaliza, japokuwa alikuwa anatakiwa aendelee kusoma, hata kama anaendelea, umri wake umeshafika, unamruhusu kuwa kwenye mapenzi, lakini japokuwa anasema kwamba mapenzi na shule ukichanganya, hutofika kokote. Huenda mtoto anaweza kanogewa na penzi akashindwa kusoma, na ndio maana mamake aweza kusema kwamba ataenda kusomea nje. Hiyo kidogo inaweza kasaidia. Inaweza kasaidia kama tena kusoma nje, maana ile kuwa anaweza concentrate na masomo, lakini akiwa karibu hapa asema labda tu tumpeleke hata labda hata Arusha, tumpeleke labda Dodoma, tumpeleke Mwanza, itakuwa shida ni ile ile, kwa sababu atakuwa na misi mpenzi wake, anaweza kuwa anapanda basi anamfuata. Kwa hiyo bora akienda nje anaweza kasoma. Sasa Rayvanny leo ameweza kuposti picha ya Paula na yeye mwenyewe wakiwa wamekumbatiana kimahaba kabisa, mapenzi mazito. Asivi ni mwendo wa sale sale, unaambiwa viatu sale, si makoti, masuruali, manini. Si ni mwendo wa sale na photoshoot. Kwa hiyo na walipiga picha nyingi sana kwa sababu ni picha tofauti tofauti ambazo kila kukicha tunakuwa tunaziona. Sasa Kalima Story amekuja kuchukua picha hiyo na kuposti na kusema kwamba ameposti hiyo picha na kuja kusema kwamba jamani, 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 amkeni kumekucha. Anasema kwamba amkeni, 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 amepostiwa tena bwana. Basi Paula akiona hivi anajua anapendwa sana, lakini hajui yaliyoko mbele ni yapi. Lakini anapendwa, yani anapendwa. Unajua kuna watu wanasema kwamba Rayvanny ni mwanaume ambaye hana skendo ya kubadilisha wanawake ovyo ovyo. Rayvanny ni mwanaume ambaye hatujawahi kumuona toka amekuwa na Paula, sorry, toka amekuwa na Fahyvanny mpaka amepata mtoto, hatujawahi kusikia skendo ya Rayvanny anadate na mwanamke mwingine tena nje ya Fahyvanny. Walikuja wakaachana, wakaombana msamaha, wakarudiana tena, tena wameachana mpaka hivyo, mpaka sasa tunaona. Kwa hiyo Rayvanny labda ni mtu ambaye akiwa na mahusiano ana stick, anakuwa sehemu moja na sio kubadilisha badilisha wanawake tofauti tofauti. Umeona? Ndio hivyo, lakini wanasema kwamba watu wanabadilika. Huenda akaja akabadilika baadaye akawa ni mtu wa babies, vitu kama vile. Inategemeana na jinsi mwanamke unaokutana nao wanakutreat kiaje. Wanasemaga watu kwamba the way unavyokutana na changamoto kwenye mahusiano yako ndio unazidi kumkumbuka ex wako. Wanasema bora ningebaki na ex, na mwanamke wangu wa kwanza. Kwa lakini endapo utakutana na mwanamke ambaye atakupenda zaidi ya yule ex wako, ndio unamsahau kabisa na yule ex wako, unasema kwamba du, nilikuwa nimechelewa sana, bora sasa hivi nimepata mwanamke ambaye au nimepata mwanaume ambaye ananipa faraja, ananifariji, ananishauri vitu tofauti, tofauti na yule mwanaume wa kwanza, tofauti na mwanamke yule wa kwanza. Kwa hiyo Rayvanny anaweza kadumu naye na wakaishi kabisa, tukaja tukashuhudia ndoa yao hadi watoto. Ni swala la kumwombea Mwenyezi Mungu na sio kuombeana waachane. Huyo anasema kwamba umechelewa kuposti, tuilala mpaka tukaamka. Anasema kwamba nyie mnaopenda, anasema kwamba nyie mnaopendwa mnaowaposti. Anasema kwamba anajua matukio ya WCB au anabinuka tu hapo, amuulize Tanasha Donna yaliyomkuta ni yapi. Lakini Tanasha Donna Oketch alikuwa kwa Diamond Platnumz na Rayvanny au Paula yupo kwa Rayvanny. Kwa hiyo ni watu wawili tofauti. Tabia ya Rayvanny huwezi kuifananisha na Diamond, au tabia ya Lavalava huwezi kuifananisha na Mbosso. Kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana akili yake, kila mtu anafikiria kivyake. Mnaweza mkawa kwenye sehemu moja, mpo kwenye familia moja tu, hata watoto wa mama mmoja baba mmoja, lakini kila mtu akawa na akili yake, akawa na maamuzi yake. Kwa hiyo huwezi kumfananisha Rayvanny na Diamond. Kwa hiyo kama Tanasha aliachwa na Diamond, basi msimchukulie na mwanadada Paula ataachwa. Nasema kwamba kawaida, mbona nasema kwamba kaachwa huko kuachwa kuko pale pale, hamna namna, hata ajifarague kiaje, mimi naamini hatodumu. Kwa kwamba huyu mtoto atajua siku zake zikifika, maana sasa hivi mwache tu atambe, sio kwamba atatumika mpaka kinanilu chake kiwe sugu. Anasema kwamba anaona anapendwa kisa kapelekwa kwenye parking ya magari. Haya bana, mtoto endelea kuenjoy, lakini sisi dada zako tunakwambia kaa makini, kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba acha kazi iendelee. Wanasema kwamba jamani, mwanafunzi huyo, piga kelele kwa mwanafunzi wake. Wanasema kwamba yani haya mapenzi hayadumu hata siku moja. Mimi nawaambia.
Anasema kwamba kufutwa hizo picha zitafutwa na kila kitu. Mamake alichora mpaka tattoo ya Harmonize, lakini leo kiko wapi? Kwa mapenzi kuachana kupo na mtaachana tu. Unasema kwamba litakuchoma sana wewe Kalima Story. Wasema kwamba umechelewa, wasema kwamba azalishwe tu, azalishwe tu ndio tunachokitaka sasa hivi. Wasema kwamba when you love someone beautiful, she her to the world. The guy is right jamani. He has kwamba he has it all, money, fame, BET, CEO from WCB and now Paula, the most beautiful lady of generation. Rayvanny hongera sana, umebarikiwa kuwa na mwanamke mzuri mwanamke mzuri kwa kizazi hiki. Paula anasema kwamba ana pesa, ana umaarufu, ana nyimbo nzuri, ana tuzo ya BET, ni CEO wa Next Level, pia ni msanii pia wa WCB. Kwa hiyo amebarikiwa Rayvanny kwa yote anayoyapata. Anasema kwamba anaacha amnunulie madaftari na penseli, ndio kwanza anamwekea mabouncer. Anasema kwamba eti anaacha, alikuwa anamaanisha anaacha amnunulie daftari si nini. Anasema mwaka ukisha Paula andaa kidumu kabisa, maana matukio utakuja kupigwa hutokuja kusahau, maana yake andaa kidumu cha petroli, sio? Wanasema kwamba kiki hii ya nyimbo mimi nawaambieni, wala sio penzi wala nini. Wanasema kwamba angepewa, wanasema kwamba angekuposti wewe kama haupendi, tungeona kama unavyoshangilia. Wanasema kwamba ngoja hata kapo mgeukia kama tumbo la jamani. Sema kupostiwa kuna raha yake jamani, nye usisikie maumivu ni kuenda kwa Rayvanny, lakini sisi tuna enjoy kabisa watu wa Paula. Unasema kwamba we kali bwanako anavyokupostigi unajisikiagaje? Acheni unafiki, mwacheni ale kwa wakati, mwacheni ale kwa wakati jamani. Akiachwa basi Mungu ndo atakuwa amepanga waachane, lakini nyie msiingilie mapenzi yao. Wanasema kwamba eti Paula ni mwanafunzi, rubbish kabisa. Wanasema kwamba naomba kuuliza kwa nini shule, kwani shule ndo basi? Wanasema kwamba nyie wenyewe okay, matangazo. Wanasema kwamba unapendwa kweli. Wanasema kwamba wacha atambe, lakini siku atakapoachwa atatafuta petroli yuko sehemu gani? Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel ya Together Online, unaweza kufanya kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata update zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibest. Thank you.